Uhuru Muigai Kenyatta, wacha nikwambie asubuhi ya leo. Hii familia kina Raila ni ya kusubuana. Inakuaga hivyo tangu zamani. Baba yake Jaramogi alisumbua baba yako sana. Alipatiwa vice na akaendelea kusumbua baba yako akiwa vice. Kwa hivyo hata kama Raila angepatiwa vice ama wakati alipatiwa prime minister aliendelea kusumbua Kibaki. Huyu mtu ni sumbua. Baba yake alisumbua baba yako mpaka siku Mungu aliyochukua baba yako. Moi akachukua. Jaramogi hakuridhika, akaendelea kusumbua Moi. Kasumbua Moi, kasumbua Moi. Mpaka akafanya Moi akaanza kuzeeka kabla ya miaka yake, ni kumsumbua. Ikafika wakati Moi akatoka, akaretire. Alipo retire, Raila akajifanya mkora. Hii ni shetani. Kasema ati Kibaki tosha. Hakuwa anasema hiyo kitu ilikuwa kwa ndani ya roho. Alikuwa anasema Kibaki tosha na aliendelea kusumbua Kibaki mara hiyo. Akasumbua Kibaki, kasumbua Kibaki mpaka Kibaki akapandwa na shubi na sukari na majani yote ikapanda na kahawa yote ikampanda, akawa na ile depression. Huu Raila ni alisumbua Kibaki. Sasa ikafika wakati Kibaki akitoka akaona hii subua ndio sikusubua Kibaki, akanyamaza pa, akasema mtu aombe kura yake, ukachukua uongozi. Raila akaanzana na wewe kukusubua, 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 kukusubua. Atawahi nyamaza. Na wacha nikuambie, Raila sio mtu wa kukubali kushindwa. Kuna siku walienda kukojoa na kina Mudavadi na kina Kalonzo, akasema waone nani atamaliza kukojoa wa kwanza. Wengine wakamaliza. Raila akaachwa akikojoa juu ya macho yake. Hii macho yako najua ionagi mzuri, manake ni kama ilikuwa rushwa na shetani. Unajua Raila alisema tu wengine wako wanakojoa, alikuwa anaomba maji kwa toilet. Huyu jamaa si mzuri. Wewe ukitaka uzuri wa huyu jamaa usimpembeleze. Kataa ruling ya koti, kura zihesabiwe tena upatiwe serikali ama tufanye mass action. Wakati walienda wakachoma ile gari ya Agnes, nini ilikuwa imeibwa yao? Kila wakati wanasema imeibwa, imeibwa, imeibwa. Sasa lazima hii IEBC itasimamiwa na baba yake ama ni mama yake ama ni bibi yake ama watoto wake ndiye aridhike. Si afugue baba yake akuja asimamie. Si hata sasa unasikia baba yake anasumbua malaika mbinguni. Anasumbua huyu mtoto wake, anasumbua malaika mbinguni ndio hata mvua inyeshi Kenya. Huyu si mtu mzuri, amekataliwa kila mahali. Na wacha nikwambie Uhuru, utaelewa kitu kimoja. Mtu asipotahiri anakuanga na utoto hata akiwa mzee wa miaka 300. Anakuanga na utoto, na utoto uishangi. Hata akiwa mzee wa miaka ngapi, mtu hajatahiri ako na utoto. Sasa kile kitu utafanya, usipembeleze Raila. Kataa ruling ya koti, na kama una pesa ya piru tutachanga sisi. Ama tuende kwa state kupatia uongozi. Kwani atasumbua watoto wa Kenya miaka yake yote, akikufa watoto wake waanze kutusumbua. Hii ni subua. Kuna roho ya kusumbua. Uhuru, usimpe nafasi. Raila si mtu mzuri. Na Raila mpaka akiwa kwa serikali mwenyewe anaweza kujisumbua. Haukuona akiwa prime minister alikuwa anaanza kusumbua serikali na yeye ndiye serikali, anasema mambo ya choo. Serikali mzima ukiwa prime minister unaweza ongea mambo ya choo, na hata kwako nyumbani kuna choo. Jameni. Jameni, jiulizeni. Jiulizeni. Hiyo ni roho mbaya ako naye. Ukimpea nafasi, wacha nikwambie Uhuru Muigai Kenyatta, sukari itapanda, kahawa ipande, chumvi ipande, miraa ipande, wewe utapasuka. Wacha kusumbua hii shaitani ya mtu. Mimi naamini vile Kuria anasemaga hii ni shetani, kweli ni shetani. Uhuru, wacha nikwambie, mimi ni mwimbaji mmoja wa artist wa Mount Kenya artist, mugithi wa kumira kumira. Tiga kwenda gutishwo ni kihita giki. Yes, tumekataa.